Mimi kwa jina naitwa Dr. Katumbili, ni Assistant Commissioner of Prisons na ndiye mkuu wa magereza mkoa wa Kilimanjaro. Leo hii ninayo furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa kufurahia na kwa mapokezi makubwa tuliokabidhiwa gari na afande wetu mpendwa Afande CGP Suleiman Mzee, ambaye ndiye mkuu wa jeshi la magereza nchini. Kimsingi nimepokea gari hili kwa furaha kubwa sana kwa sababu tulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa hili gari. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais na Afande CGP kuna kauli mbiu ambayo wanaitumia kila siku ambayo ni nzuri, inatupa sisi changamoto na kutuamsha kwamba magereza sasa ni wakati umefika wa kujitegemea, kujilisha. Sasa kwa gari hili tunaamini kwa magereza yote manne ya mkoa wa Kilimanjaro ikiwa ni Karanga, Rombo, Mwanga na Same, wote watanufaika sana kwa gari hili pamoja na ujenzi wa kiwanda kipya cha hapa Kilimanjaro ambacho gari hili itasaidia ubebaji wa mchanga, ubebaji wa kokoto, ubebaji wa mawe. Napenda kusema kwamba kwa jambo hili adhimu tunaahidi kwamba tutasimamia gari hili kwa umakini mkubwa na weledi mkubwa ili lisiharibike, tufanye kazi vizuri ili na sisi litulee na lenyewe pia tulilee. Kiukweli ndugu waandishi wa habari, mimi ninayo furaha kubwa sana kumshukuru sana Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, afande wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuhamasisha kuweza wananchi hata kwenye majeshi pia kuweza kuwa na viwanda vidogo vidogo vya kati na vya juu. Taji ya magari bado yapo, ila usiposhukuru kwa kidogo basi hata kikubwa pia hutashukuru, kwa sababu kuna shida za wafungwa kwenda mahakamani, kwenda hospitalini na shughuli nyingine ambazo ni za msingi. Lakini kwa kuanzia saizi kupata gari hili ambalo ni kubwa itasaidia pia hata ubebaji wa mizigo mbalimbali ambayo inahusu mambo ya gereza kama vile chakula cha wafungwa, kubeba hata nishati. Sasa hivi bado tunasumbuka kidogo na masuala ya nishati ya upigaji, hatuna biogas. Biogas imeharibika. Kwa hiyo tusaidia hata kubeba kuni, tusaidia ili kusudi tuweze kuhakikisha kwamba wafungwa na mahabusu wanapata chakula kwa wakati na kwa skeli ambazo zimepangwa na serikali. Hali ilikuwa sio nzuri sana kwa sababu magari mengine ilikuwa tunakodisha, wakati mwingine tunakodisha au wakati mwingine nafikia hatua tunaomba kwa wenzetu jeshi la polisi magari makubwa kama haya hatukuwa nalo. Sisi kwa upande wa Kilimanjaro, swala la kujilisha au kujitegemea kwa chakula kwa upande wa Kilimanjaro tuna asilimia saizi karibu 90. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Sasa hivi karibu kila gereza katika magereza hayo manne tumeanzisha miradi. Miradi ipo ya kujitegemea, ipo miradi ya aina kama tatu. Kuna viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Saizi kila gereza limeanza viwanda vidogo vidogo vya kufyatua matofali. Matofali hayo watakuwa watu wanauza ili kusudi kununua chakula na kuweza kujiendeleza na mambo mengine mengine kama kununua petroli, dizeli. Lakini pia si hivyo tu. Tunapofyatua matofali pia inasaidia kuandaa majenzi au ujenzi bora kwa makazi ya askari. ACP Dominic Marwa, mkuu wa gereza Karanga, kwa niaba ya magereza ya Rombo, Mwanga, Same na la kwako mwenyewe gereza kuu Karanga Central Prison, na ukabidhi leo tarehe 6 mwezi wa 7 2020, na ukabidhi funguo hizi za gari aina ya Tata tani 10 uweze kulitunza, ulilinde nalo likiulinde. Asante sana.
Jina langu ni kamishna msaidizi wa magereza, naitwa Dominic Marwa, mkuu wa gereza la Karanga. Nimefurahi mno kupokea gari hili ambalo lina hakika litatatua changamoto nyingi tulizokuwa nazo za kukodi magari kwa ajili ya kusomba mchanga kwenye kiwanda chetu, kupeleka wafungwa maeneo mbalimbali kufanya kazi za uzalishaji na mambo mengine mengi kama alivyozungumza RPO za kusomba matofali, mchanga Na vitu mbalimbali. Hili gari tumelipokea kwa furaha kubwa. Tunampongeza sana Kamishna Jenerali na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutukumbuka katika gereza hili la Karanga, na sisi tunaahidi kuchapa kazi ili turudishe fadhila zetu kwake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.